Kwa hiyo falamma rujifa bihimul jabal wasaiqu, ulipotikiswa ule mlima na wao ndo wako juu, wakazimia wote 70. Musa kabakia. Qala, Nabii Musa akasema, rabbi law shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaya, Mola wangu ungetaka ungetuangamiza sote, mie na wao pamoja, kabla ya occasion hii. Kuna maneno mengine yanasema walikaa kama siku 3 wakiwa wamekufa. Wengine wanasema walikaa wiki nzima wamekufa, lakini wamekufa watu 70. Musa yeye halali usiku wala mchana, anamuomba Allah, anamwambia madha aqulu li bani Israil waqad ahlakta khiyarahum, madha aqulu li bani Israil waqad ahlakta khiyarahum, Mola wangu mimi wale machizi kule naenda kuwaambia nini? Hawa watu bora katika kaumu yao kule ndo ushawaua, nimetoka nao kule kwa malengo, halafu nirejeshe jawabu gani kule wanielewe wale watu, kwamba wale watu nimeenda nao lakini wote wamekufa, wazee wenu, viongozi wenu. Kwa hiyo kalalamika Musa, kaomba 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 mpaka Allah akawafufua. Umefahamu? Kawafufua wakarudi katika uhai. Kwa hiyo walitikiswa mpaka wakazimia au ndo wakafa. Qala, akasema Nabii Musa, rabbi law shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaya. Allah, sasa haya makubwa tena yatakuwa kwangu, ungetaka hata na mimi ungeniunganisha nao basi nikafa nao pamoja. Wakaja wale kule wenzao wakatukuta tumekufa. Lau shi'ta, kama ungetaka, ahlaktahum min qablu wa iyaya, ungewaangamiza wao na mimi kabla ya hichi kilichotokea hapa. Qala Musa ala wajhi at-tadarrui walistislami li amri llah. Musa kasema maneno haya kwa lugha ya unyenyekevu na kupokea kile ambacho Allah kafanya. Hana namna, hawezi kumgomba, lakini kasema lugha ya unyenyekevu na kupokea kile ambacho Allah kafanya. Hana makosa kwenye anachofanya Allah. Kasema lau shi'ta ya Rab, kama ungetaka ewe Allah, antuhlikuna kabla dhalika, kutuangamiza mimi na hawa watu kabla ya hapa kuja huku, la faalta, ingekuwa vizuri ukafanya hivyo. Ungetaka kufanya hili jambo kabla kule kule ungefanya. Fa inna abiduka, kwa sababu sisi ni waja wako, viumbe wako, umetuumba mwenyewe. Watahta qahrika, tuko chini ya maamuzi na nguvu zako, unachotaka kwetu unafanya na hakuna wa kukuhoji. Wa anta tafalu ma tasha, wewe Allah unafanya lolote unalotaka. Hata kushtaki nani sasa? Viumbe umeumba mwenyewe, dunia yako mwenyewe, unafanya unavyotaka. Wewe una uwezo wa kufanya chochote kwetu. Atuhlikuna bima faala sufahau minna, Mola wetu unatuadhibu sisi kwa sababu ya makosa yaliyofanywa na wapumbavu kati yetu. Walioshirikisha hawana akili vyema. Hawa nimewachagua ndo angalau wanauoni kidogo, wanaheshimiwa na watu wao. Ushawafanyia hivi, hasa kwa upande wangu mimi inakuwaje hapa? Na kwenda kujisteti vipi kwa watu wao? Yani atuhlikuna, unatuadhibu, unatuangamiza. Wasairi bani Israili, mimi na wana wa Israeli wengine, bima faala haulai sufahai 70, kwa sababu ya kosa walilolifanya hawa watu 70 hapa. Wao ndo walomwambia hatukuamini mpaka tuonane na Mungu mwenyewe, huna cha kutuambia. Hasa kama wamesema maneno machafu, lakini hichi kilichotokea hapa sio kwamba kimewagusa wao tu 70. Kule kuna wengine sasa, hili watalipokeaje? Mimi nirudi niende kule niwaambie wale wazee wenu Wameyakanyaga kule kule juu, wamekorofisha, wamepewa adhabu. Hawatonielewa wale. Kama hawabesti ndo hivi hali ndo ilowakuta hii. Wale kule ndo machizi zaidi, angalau wanategemea wapozwe na hawa, hawa ndo wako hivi sasa hivi. Sasa makosa ya watu 70 hawa, kule wengine walobaki, maelfu ya waliobaki kule, kama si malaki, wale nitaenda kuwaambia nini? Atuhlikuna, unatuangamiza sisi, wasaira bani Israila, na wana wa Israeli wengine bila shaka wataathirika na kuangamia huku, bima faala haulai asufahai 70, kwa walichokifanya hawa wapumbavu 70, fi qaulihim, kosa lao hawa 70 ni kwenye maneno yao, arina Allaha jaharatan, Musa tuonyeshe Allah mwenyewe live, aje hapa aongee na sisi, shatoka huko tulikotoka, aje mwenyewe. Musa mwenyewe kaomba hiyo fursa, sikaambiwa haiwezekani. Na hawa wamesema hatukukubali, hatukuamini mpaka utuonyeshe Allah mwenyewe jahara. Walistifahamu, na suala hili alilouliza hapa Nabii Musa, istifhamu, isti'tafi watadhalluli, ni suala, lakini ni suala ambalo alitaka aonewe huruma, afanyiwe upole, kajidhalilisha kwa Mola wake. Fakaannahu yaqulu, kwa maneno haya ni kama kwamba Nabii Musa alikuwa anasema la tuadhibna ya Allah bidhunubi ghairina, ewe Allah usituadhibu wengi kwa makosa ya baadhi yetu, usituadhibu wengi kwa makosa ya baadhi yetu. Waliokosea wamekosea, lakini kichi kitatugusa wengi. Qala Tabari, amesema Tabari fi riwayati Suddi, kwenye riwaya aliyosimulia huyu Suddi muhadithi, inna Allaha, hakika ya Allah, amara Musa alayhi salam, Allah alimuamrisha Nabii Musa alayhi salam an yaatiyahu fi nasin min bani Israil, amletee watu kadhaa katika wana wa Israeli. Na ndo maana likatumika neno wakhtara Musa. Hawa walioambiwa aende nao kule, Musa kajitahidi kuchagua angalau wale wenye uoni waelekevu kidogo. Allah alimuamrisha Musa ili mambo yaende vizuri, ampelekee watu. Lengo ni kwenda kutaka msamaha kwa yaliyotokea, lakini wakaenda wakafanya mengine makubwa zaidi kuliko huko kutaka msamaha. Kamtaka Musa an yatiyahu fi nasin, aende na watu min bani Israil, katika wana wa Israil, yatadhiruna ilaihi, uende wakaombe udhuru, wakaombe msamaha, min ibadati al-ijli, kutokana na kitendo kilichomuudhi Allah cha kuabudiwa ndama. Lete watu kwa niaba ya wengi waje huku waombe msamaha. Sasa hao wa kuomba msamaha wameenda kuyakoroga huko juu, wale waliochaguliwa. Wawadahum maw'idan, na Allah aliwaahidi ahadi, aliwaahidi ahadi. Kaambiwa Musa niletee watu, kafanya hivyo. Fakhtara Musa min qaumihi 70 rajulan, ndio maana Musa akachagua hawa watu 70. Ni watu wa kuchagua kabisa, watu 70 ala ainihi, kwa mujibu wa mtazamo wake Musa kawaona hawa afadhali kidogo, wanafaa kwenda kule. Thumma dhahaba bihim, baada ya kuwachagua akaondoka nao, liatadhiru, ili wakaombe dharura, udhuru, wakaombe msamaha kwa Allah kwa kosa lililofanyika na watu wao. Falamma atau dhalika almakan, Musa na watu wake 70 walipofika pale mahala, qalu, walisema hao watu 70, lan nu'mina laka ya Musa hatta nara Allaha jahratan. Musa, unacheza na akili zetu, unajua hatukuelewi, Sasa sisi hatutoamini chochote utakachotuambia mpaka tumuone Allah mwenyewe jahra, yani live, face to face. Kama yuko mahala huko ukajificha, mwambie aje, tupo hapa, aongee na sisi kama anavyoongea na wewe, tena aje tumuone. Fa innaka qad kallamtahu, wewe unaongea naye, inashindikana vipi sasa na yeye kuja kuongea na sisi? Faarinahu, kwa hiyo tuonyeshe Mola wetu. Faghadhatuhum sa'iqatu, kwa kosa hilo ndo wakapigwa na hiyo radi, halafu ardhi ikatetemeka juu yao au chini yao, ikatetemeka ardhi. Famatu, wakafa watu 70, wamekufa watu 70. Fakama Musa yabki, Musa akabakia peke yake, akawa analia, analia kwa sababu akili ina msongo, anafikiri mambo mengi. Hapa itakuwaje sasa picha hili? Kwa mfano watoke wale wafate nyuma nyuma, waje wakute hii hali, si wataona nimeua mimi hapa watu wao, viongozi wao, mimi nishuke nikawape taarifa, wataipokeaje wale watu? Kwa hiyo Musa kabaki analia, kalia kalia, wayadu Allah, na huku anamuomba Allah, wayaqulu, na akawa anasema Nabii Musa, rabbi madha aqulu li bani Israil, Mola wangu mimi wana wa Israeli nitakwenda kuwaambia nini? Idha ataituhum, pale nitakaposhuka kule nikawafuata, ninaenda kuwaambia nini? Waqad ahlakta khiyarahum, na wakati watu wao wateule hapa ushawaua. Wale wafuasi kule ambao viongozi wao ndo wamekuja huku, hao viongozi wao ushawaua, mimi nitakwenda kuwaambia nini watu wao kule chini? Lau shi'ta, kama ungetaka, ahlaktahum min qablu wa iyaya, ungeniunganisha mimi na wao pamoja kabla ya hili lililotokea, ukatuua pamoja. Maneno alikuwa anayakariri Nabii Musa, hayasemi kwa kumfokea Allah, anayasema kwa tadharru, unyenyekevu, kwamba hichi kitu kitaleta matatizo zaidi, na Allah anajua, sio kwamba hajui. Kwa hiyo alikuwa analia Nabii Musa na anakariri maneno ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala alisawazishe suala hili. Aqulu, Shekhe aliandika tafsiri hii anasema, aqulu, na mimi nasema hivi, nachangia hivi, idha kana hadha qaulu al-akhyari, itakapokuwa hili neno arina Allaha jaharatan limesemwa na wale watu bora waliochaguliwa, kwamba hawa ndo kidogo wana akili. Idha kana hadha qaulu al-akhyari min bani Israil, ikiwa maneno haya ndo yametamkwa na wale watu bora wa kuchaguliwa, kwamba huyu afadhali, huyu afadhali katika wana wa Israeli. Fakaifa halu al-ashrari minhum, hali ya wale waliokuwa wabaya. Hawa akhyari ndo wema, ndo watu bora wema, wamesema hivi. Fakaifa halu al-ashrari minhum, je, wale wakorofi wao wakoje? Hali yao ikoje? Kama wale watu wa kheri, kama ndo mashehe wao wamechaguliwa, wameenda kusema hivyo. Je, wale waliokuwa hamnazo kule watasema nini na watafanya nini? Ndo anachosema shekhe hapa. Naudhu billahi min khubthi lyahudi. Shekhe kamalizia kuomba dua, tunajikinga na Allah na ukhabithi wa Mayahudi. Huu ndo wasifu wa Mayahudi aliotuwekea Allah kwenye kitabu chake hiki. Maana wale watu wema kabisa waliochaguliwa wamefikia stage hiyo. Sasa walioko huko chini wale hamnazo, machizi freshi, watafanya nini wakiona hili jambo? Watasema maneno gani wakiambiwa kilichotokea? In hiya illa fitnatuka, ni maneno ya Nabii Musa katika jumla ya maneno aliyosema. Anamwambia Mola wake, in hiya illa fitnatuka, hichi kilichotokea ni mtihani wako Allah. Unajua wewe ni mwingi wa mitihani, huu ni mtihani wako kwetu. Ma hadhihi Alfitnatu allati hadathat, haukuwa huu mtihani uliotokea hapa, lahum, kuwatokea hawa watu 70, illa mihnatuka wabtilauka, isipokuwa ni katika mitihani yako na majaribio unayokuwa unatujaribu. Tumtahinu biha ibadik, huwa unawafanyia mitihani waja wako kwa mitihani unayopenda. Kwa hiyo hapa umeamua kutufanyia mtihani huu. Tudhillu biha man tashau wa tahdi man tashau, kwa kupitia mitihani yako unayowafanyia waja wako. Mitihani hii huwa ina fezi mbili. Wengine katika waja wako wanapotoka kwa kupitia hiyo hiyo mitihani yako, na wengine huwa wanaongoka kwa kupitia mitihani yako. Tudhillu biha, wanapotoka kwa kupitia mitihani yako, man tashau, wale unaotaka wapotee, ambao huwa wenyewe wanataka. Watahdi man tasha, na kwa kupitia mitihani yako unawaongoa unaowataka. Wengine huwa wanafahamu, wengine hawafahamu, kama ilivyo yudhillu biha kathiran wa yahdi biha kathira, wanaongoka, wanapotoka wengi kwa kupitia hiyo mitihani ya Allah, na wanaongoka wengi kwa hiyo hiyo mitihani ya Allah. Tudhillu bihadhihi almihna, wanapotea kwa kupitia mitihani hii, man tashau idlalahu, wale ambao wewe umesharidhia wapotee, unataka wapotee, basi huwa wanapotea kwa mitihani yako. Watahdi man tashau hidayatahu, na wewe Allah unamuongoa yule ambaye unataka aongoke kwa kupitia mitihani yako. Kwa hiyo tumeupokea mtihani wako, lakini tunaomba wepesi kupitia mtihani huu. Anta waliyuna, wewe Allah ndiye mtawaliaji wa mambo yetu. Faghfir lana warhamna, tunakuomba utusamehe na uturehemu. Maneno ya Nabii Musa hayo. Anta waliyuna, wewe ndiye mtawaliaji wa mambo yetu. Faghfir lana warhamna, basi tusamehe na uturehemu. Ai, maana yake anta ya Rabb, wewe ewe Mola wetu, mutawalli umurana, ndiye unayetawalia mambo yetu, wanasiruna, na wewe ndiye unayetunusuru, wahafidhuna, na wewe ndiye unayetuhifadhi. Faghfir lana ma qaraftana, tusamehe makosa tuliyofanya. Musa kaomba kwa niaba ya wote, tusamehe makosa tuliyofanya, minal maasi, katika maasia, warhamna, na uturehemu, birahmatika, kwa rehema zako, alwasia, ambazo rehema zako ni kunjufu, zinawaenea viumbe wote. Ashamila, rehema zako zinawaenea kila wanaostahiki kurehemewa na wewe. Wa anta khairul ghafirin, na wewe Mola wetu ni mbora wa kusamehe. Ni lugha ya kuomba msamaha hiyo, kaomba rehema za Allah na msamaha wake. Wewe Mola wetu ni mbora wa wenye kusamehe, anta khairul ghafirin, wewe ni mbora wa wenye kusamehe. Kwa hiyo tusamehe makosa yaliyotokea, tusamehe. Anta khairu man safaha wa satara, wewe Allah ni mbora katika wale wanaokerwa alafu wakapuuzia kilichotendeka, na wanaokukasirishwa lakini wakasamehe. Kwa hiyo tunakuomba utusamehe. Taghfiru sayyi'ata, Mola wetu wewe huwa unasamehe maovu yanayofanyika. Watubidiluha bilhasana, na huwa unayabadilisha kwa wema, mabaya yanakuwa mema. Kwa hiyo tunakuomba utusamehe. Kutokana na muda, inshallah tuweke kwenye aya hii. Bado kuna dua ya Nabii Musa aliyoomba haijaisha, lakini muda wetu umekuwa umetupita, umetuacha mkono. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Qala rabbi ighfir li wa li akhi, kasema Nabii Musa, Mola wangu nisamehe mimi na umsamehe ndugu yangu Harun. Wa adkhilna fi rahmatik, na utuingize katika rehema zako. Wa anta arhamur rahimin, na wewe ni mwenye rehema kuliko wenye rehema wote. Innal ladhina takhadhu al-ijla, hayo maneno ya Allah sasa anasema hakika ya wale waliofanya Mungu wa ndama, sayanaluhum ghadabun min rabbihim, watapatwa na ghadhabu kutoka kwa Mola wao, wa dhillatun, na udhalilifu wa maisha ya dunia, fil hayati dunia, katika maisha yao ya duniani. Wakadhalika najzi almuftarin, wazushi wote huwa tunawalipa kama hivyo, tunawakasirikia na wanakuwa dhalili. Walladhina amilu sayiati, na wale waliofanya maovu, thumma tabu min ba'diha wa amanu, halafu baada ya kukosea wakajirudi, wakatubu makosa yao na wakarekebisha imani yao kwa Mola wao. Inna rabbaka min ba'diha laghafurur rahim, hawa wanaojirekebisha hakika Mola yao, Mola wao au Mola wako, baada ya kujirekebisha kwao utamkuta Mola wako ni mwenye kusamehe na mwenye rehema. Walamma sakata an Musa alghadabu, baada ya kuzimika ghadhabu ya Musa, hasira zilipotoka, akhadha alalwaha, alikusanya kusanya mbao zake akachukua mwenyewe. Wa fi nuskhatiha, na katika vilivyoandikwa kwenye mbao zile, hudan wa rahma, ni mwongozo kwao na ni rehma ya Allah. Mwongozo na rehma lilladhina hum lirabbihim yarhabun, kwa wale watu ambao wanaogopa kurudi vibaya kwa Mola wao. Wale wanaomuogopa Allah hutumia mwongozo wake aliyowaelekeza, fanyeni hivi na msifanye hivi, wanaogopa. Wale ambao wanayaweza husema wenyewe, anayemwogopa Mungu kwenye kikao chetu atoke, tuna jambo letu, macho katoa, amuogopi yeye. Wanaomuogopa hutumia mwongozo wake, wanakuwa na adabu zao. Wasiomuogopa wenyewe wana mambo yao wanafanya. Wakhtara Musa qaumahu, Musa alichagua katika watu wake, yani kachagua waliokuwa bora, werevu kidogo. 70 rajulan, kachagua watu 70 katika kabila 12 za wana wa Israeli. Limiqatina, hawa watu 70 kawachagua waje kwenye miadi yetu juu ya mlima Turi. Walipofika kule wakafanya makosa. Falamma akhadhatuhum rajfatu, walipotingiswa, ulipowakumba mtetemeko na wakapigiwa ile saika, wakafa. Qala, Nabii Musa akasema, rabbi law shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaya, ewe Mola wangu, ungetaka ungetuangamiza mie pamoja na wao kabla ya tukio hili. Atuhlikuna bima faala sufahau minna, unatuadhibu sote kwa sababu ya makosa yaliyofanywa na wapumbavu kidogo miongoni mwetu. Wachache ndo wamefanya makosa. Sasa usitupe jambo la kutudhuru sote kwa sababu ya kosa la wachache. Atuhlikuna bima faala sufahau minna, unatuangamiza kwa sababu ya lililofanywa na wapumbavu miongoni mwetu. In hiya illa fitnatuka, haukuwa huu isipokuwa ni mtihani wako tu Allah, na tunajua siri ya mitihani yako. Tudhillu biha man tashau, unawapotosha katika mitihani hiyo unaowataka. Watahdi biha man tasha, na unawaongoa kwa kupitia mitihani hiyo unaowataka. Anta waliyuna, wewe ndiye msimamizi wa mambo yetu. Kwa hiyo hichi kilichotendeka tunaomba utupe kheri yake, tupe kheri ya huu mtihani uliotufanyia, kwa sababu anta waliyuna, wewe ndiye walii wetu, ndo mtawaliaji wa mambo yetu, unajua kheri kwetu na chenye manufaa nasi. Faghfir lana warhamna, tunakuomba utusamehe na uturehemu Mola wetu. Wa anta khairul ghafirin, wewe ni mbora katika wenye kusamehe, wewe ndo top, wewe ndo unayejua kusamehe hasa. Kwa leo tunaweka hapo aya 155, 156 tutakuja kusoma darasa inayofuata inshallah. Wa ala hadha alqadri aqif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.